Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi waitaka kunipiga ngumi pale juzi. Waitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.
Yaani ule moshi mzee baba ule, yaani ule moshi hata mimi mwenyewe naupenda.
We.
Yaani mimi ningetamani kuwa yeye Harmonize.
Kuvuta sigara.
Kuvuta sigara ni na kukohoa tu. Yaani muda mwingi yani ni kukohoa tu baba mzee baba. Kama kawaida yani kukohoa tu yani.
Kuna jamaa wanasema kwamba sasa hivi Konde Boy anapokuwa anavuta sigara, yani anawaambukiza ama anawaharibu hata wale wasanii wake ambao wanafanya nao kazi pale kwenye lebo yake ya Konde Gang.
Yani inamaanisha kwamba hata mimi hapa na wewe tuko matabaka tofauti. Yaani wewe unaweza ukawa unakunywa, mimi inawezekana nikawa ninavuta, lakini wewe unatembea na mimi ambaye ninavuta na mimi natembea na wewe ambaye unakunywa. Kwa hiyo mimi nilisi tabia zako. Kila mtu zile ni tabia zake binafsi mwenyewe alizojipangia yeye mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo yule Konde Boy hawezi kuambukiza wale kwa sababu ile tayari ni brand yake. Kwa sababu yule Konde Boy kwanza havuti, ila yeye ile anavuta kisanii. Kwa sababu yani kama njia ya kiki yake, sio kutumia kiki kwa ajili ya wanawake.
Unapokuwa unamuona Harmonize anavuta sigara, wewe kama shabiki, kuna kitu gani ambacho unajifunza kikubwa zaidi?
Mimi ninapojifunza kikubwa kwa Harmonize ni ile kuvuta sigara, alafu yeye anamaanisha kwamba unapovuta sigara, inapokukolea sigara lazima kwanza ukohoe. Yaani ndio stimu zake. Kwa hiyo kwa watu wengine nyie lazima mtajiuliza labda hii sigara ni nzuri au sio nzuri. Wewe ni wewe utaacha wewe mwenyewe. Yule anafundisha, ila yeye sio kwamba labda ni mvutaji. Yule anafundisha.
Anafundisha nini sasa?
Anafundisha kwamba sigara ina madhara fulani na ina stimu fulani. Umeelewa? Ndio kama hivyo mzee baba.
Wewe jamaa anapokuwa anavuta sigara anafundisha.
Anapovuta sigara, yani zile ni stimu zake yeye mwenyewe. Mwingine yuko kwenye kiki za wanawake na ule yuko kwenye kiki zake za sigara. Yule ana kiki za mademu mzee baba. Kama kawaida.
Boy. Lakini Harmonize amekuja kuharibika baada ya kuondoka Wasafi.
Harmonize hajaharibika. Harmonize mpaka dakika hii ndio kakua zaidi. Kwa sababu Harmonize alivyokuwa Wasafi kule alikuwa anabaniwa baniwa. Sasa hivi Harmonize ameamua kujiachia. Anaweza akatoa ngoma kwa mwezi mmoja, ngoma hata 4.
Wewe kuvuta sigara anajiachia sasa hivi, au sio?
Yani sio kujiachia, ile kuvuta sigara sasa hivi mpaka dakika hii hapa wewe mwenyewe mjiulize. Mwenyewe anakuambia sasa hivi tuna smoke tu. Yani inamaanisha kwamba, yani ndio maana nikakuzungumzia kuanzia pale mwanzo kwamba Harmonize anapovuta tu sigara, alafu akatia maneno mawili tu tayari ile ngoma ni kali. Au si ndio? Yani zile ni stimu zake. Kama Mondi vile ana stimu nyingine kama wanawake kuchukua kiki na kina Wema nini. Yani ule naye ana kiki zake wanawake, mara anachukua leo anakaa nao wiki mbili anaacha. Zile ni kiki zake, zile ni njia zake. Kila mtu ana njia zake. Harmonize acha abaki kwenye njia zake. Mzee baba.
Za kuvuta sigara.
Kama kawaida mzee baba.
Naambia kwamba Harmonize anaamua kuiga, kuchukua tabia za wasanii wa mbele wakina Wiz Khalifa wanaovuta sigara masaa 24.
Yaani maneno ya kusikia sikia sio mazuri. Wajua kuna vitu vingine watu wanashindwa kuvielewa. Usipende kusikia kitu kwa mtu hata we mwenyewe binafsi kikakutoa imani. Hivyo ni vitu vya kusikia. Harmonize yeye haigi. Mimi naweza nikakuuliza mtu kama wewe ndugu zangu mtangazaji. Harmonize yeye kaiga kitu gani kutoka nje?
Kuvuta sigara?
Hapana. Kuvuta sigara hapa Bongo si hatuvuti sigara. Hizi sigara za hapa zinapouzwa madukani zinauziwa kina nani? Si wa Tanzania. Sasa kaiga kwa nani wakati sigara zinauzwa hapa Tanzania ni kwetu kwetu zinauzwa sigara. Zinauziwa kina nani?
Kina Konde Boy.
Zinauziwa watu kama kina Konde Boy wanavuta, basi acha wavute. Kwa sababu sigara zimeletwa zinauzwa madukani na zinauzwa na zinauziwa binadamu. Acha wavute.
Kijana anazidi kuharibika.
Hawezi kuharibika na wale wanaovuta bangi nao. Wale wanaovuta bangi.
Kijana anazidi kupotea kwenye muziki.
Yule hawezi kupotea kwenye muziki kwa sababu muziki wa Harmonize sasa hivi unazidi kukua mpaka wenyewe hao Wasafi wenyewe wanachanganyikiwa. Watu wache kwanza kidogo. Sisi tuko kwenye njia.
Mvute. Mvute.
Angalia hata EP yao ile nani ile ngoma zile nani sio anaita albamu sio EP yao ile. Imetoka ovyo ovyo.
Na sigara zenu.
Na sigara zetu kama kawaida.
Yeah. Halo, hatari sana mzee baba.
Au sio? Wanasema kwamba Konde Boy anavuta sigara, mashabiki wanakohoa.
Yaani sisi Konde Boy akivuta sigara sisi mashabiki tunakohoa kutokana na nini? Stimu zinatuingia.
We Konde Boy akivuta sigara pale Konde Gang, mashabiki huku mnakohoa.
Sisi tunakohoa kwa sababu gani? Wajua stimu zinatupata sisi. Hata Konde Boy yeye anapoimba, sisi tunafurahi sisi zile ngoma zake. Kwa sababu sisi zile ngoma zake anaimba yeye, lakini sisi tunapata furaha na tunapata mzuka wa kumshabikia yeye.
Konde Boy anasema kwamba yeye bila kuvuta sigara hawezi kuwa na mzuka kwenye mziki, lazima akoreze kwanza moshi utoke ndo awe na mzuka zaidi.
Hata wazee wa zamani wale wazee walikuwa na vile viko vyao vile. Yaani anavuta ile ili angalau kidogo kama kashika kajembe kashika nini, akilima lima maana dakika 20 masaa mawili anaenda kukaa kwenye mti kwanza, anavuta kwanza. Na akishavuta lazima moshi unapompalia lazima akohoe. Si unajua mzee baba kukohoa kama kawaida. Kuna watu wengine wanakohoa tu wanapaliwa na vitu vidogo, lakini ule anakohoa kutokana na moshi ule. Ule moshi kwanza ni mzito.
Ule moshi ule.
Ule moshi wenyewe ni mzito. Ule moshi anaovuta huko nani Konde Boy huko. Unakuja mpaka mtaani huko na sisi tunapaliwa, tunakohoa.
We.
Yaani huo moshi huo unatoka kule Konde Boy unakuja mpaka huku mtaani na sisi tunapaliwa na sisi wenyewe pia tunakohoa.
Do. Bwana we.
Kama kawaida sisi tunakohoa kama kawaida kutokana na kwamba ule moshi ni mzito. Yaani ule moshi ni sawa na mawingu juu. Ule moshi wa Konde Boy.
Na mtaani mnakohoa.
Tunakohoa tu, yani huku mtaani tunapagawa tunakohoa kama kawaida yani.
Jamaa anasema kwamba bila kuvuta sigara mzuka wake unapotea kabisa kwenye ramani.
Yaani ile sigara sio kwamba anavuta kila muda. Ile sigara anavuta pale anapojisikia kupata stimu. Kama mtu mwingine, mimi nataka kupata stimu, bwana njaa inaamua hata nile kitu fulani. Yule naye anapata stimu ya sigara ndio anavuta. Kama kawaida.
Sio? Nyange kama Nyange alisema kwamba kijana kama anaharibika hivi baada ya kuvuta sigara, kwa sababu jamaa anaonekana kama amechanganyikiwa, lakini pia kijana anaonekana kabisa, yani wazazi hawampi ushauri mzuri wakati kijana anazidi kuharibika. Wazazi wa Harmonize hawamshauri kijana aache sigara.
Wajua kuna vitu vingine mzazi mtoto anapoiga anamwacha kutokana na kwamba vile vitu sio vya madhara. Au si ndio mzee baba? Wewe unapoiga kile kitu ambacho unachokijua kwamba hichi ni kitu ambacho hakinipi madhara, mzazi hamkatazi mtoto kwa sababu ule Harmonize sio mtoto. Yule ni mtu mzima. Alafu mtoto anaanzia miaka 10, mtoto miaka ya mwisho anaishia miaka 18. Ule Harmonize kavuka anaishia miaka 17. Harmonize kavuka miaka 17. Kwa hiyo yule ni mtu mzima. Kwa hiyo mtu mzima huwezi ukamfundisha vitu ambavyo vyenye manufaa kwake alafu ukamwambia aache.
Bwana, hebu ngoja jamaa, njoo njoo mwanangu. Bwana, jamaa akivuta sigara kule Konde Gang, mashabiki wanapaliwa huku mtaani.
Nasikia yeah. Baba lazima watu wapaliwe.
We.
Lile jeshi tembo. Ndio maana mtoto Kajala kachanganyikiwa. Mwenyewe kaomba nataka kurudi, ona ngoja nirudi. Kwa masiala nini? Lile tembo baba.
Jamaa moshi unamharibu sana.
Hamna kitu kama mimi mwenyewe navuta masigara baba. Au mwharibu mwanangu.
We.
Si kawaida ndio staili yake. Unajua kila mtu na staili yake, unajua kuwateka mashabiki unajua.
Moshi.
Hiyo kawaida.
Jamaa mdomoni mwanangu kule hakufai sasa hivi, masigara tupu sasa hizi.
Hamna kawaida. Watu kibao tunaishi nao mtaani wanavuta masigara lakini ya kwao yanaendea.
Sasa hii ni brand ujue.
Ndio brand yake sasa, ndio ameamua aishi vile sasa.
Akifa Diamond sawa kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi walitaka kunipiga ngumi pale juzi. Walitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.